Nimefika hapa kwa ajili ya uvimbe tumboni, nimesumbuka ndani ya miaka 3. Mwanzo nilijua labda nimebeba ujauzito, kumbe hata haukuwa ujauzito, kumbe ulikuwa ni uvimbe tumboni. Hatimaye nimefuatilia vipimo sana, baadaye ikaonekana ni uvimbe, nahitaji upasuaji. Kweli nimefika hapa hospitali ya Mpanda, kwa kweli wamenisaidia vizuri, wamenitolea uvimbe na nimeuona kwa macho yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Ninapenda kuambia wananchi kwa kweli wasipende kukaa manyumbani endapo wanakuwa na tatizo kama hilo, wanajiona dalili hizo. Wengine wanapenda sana kutumia hata madawa ya kienyeji, madawa ya kununua tu kidogo kidogo wanakunywa. Nawashauri kwa kweli wafike kwenye vipimo, waje wapime, waangalie matatizo yao. Nawashukuru sana madaktari pamoja na Mama Samia, madaktari wote, manesi kweli wametupokea vizuri, tunawashukuru sana madaktari bingwa. Tunashukuru sana kwa kweli, tuko vizuri. Asante.
Naitwa Doto Eliazeri, ni huyu ni pacha wangu mwenzangu ambaye yeye ni Kurwa. Ni baada ya kupata taarifa ya madaktari bingwa niliona vema kumleta kwa sababu amekuwa akisumbuka na tatizo la henia kwa muda mrefu. Na tumekuwa hatujapata namna ya kuweza kumshughulikia, lakini kwa wakati huu tunamshukuru Mungu kwa sababu nafasi imepatikana na amehudumiwa vizuri na ni jambo la kufurahia sana. Kwa kweli ni kwanza ni washukuru kwa uboreshaji wa huduma katika kipindi hiki na namna ambavyo wamekuwa msaada kwetu sisi ambao tulikuwa wahanga katika shida za namna hii. Mungu awabariki sana na tunawaombea heri katika mafanikio ya kazi zao za kiofisi.
Tumbo lilikuwa linanisumbua sana sana. Nikienda kwa madaktari wananiambia sina shida. Lakini kadiri mamangu kusikia fursa madokta bingwa wamepatikana hapa Dar es Salaam, wamekuja kwa kibali cha Mama Samia, ikabidi mama nitumie nauli mama mzazi. Kwa hiyo nikawa nimekuja kwenye foleni ya madaktari bingwa, nikaonana na daktari bingwa, kaniambia nikapiga ultrasound, kaniangalia, kaniambia mama una uvimbe. Kwa hiyo uvimbe wako unatakiwa utolewe. Kwa hiyo nashukuru Mungu, jana ilikuwa saa 3 usiku niliingizwa theater. Kweli daktari kanifanyia operation, nimetoka salama na mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Lakini changamoto yangu sana sana nilikuwa nateseka na uvimbe, nimeteseka nao tuseme ni kama miaka 10. Lakini mimi nimshukuru Mama Samia anisaidia kwa sababu nilikuwa nikienda hospitali mbalimbali naambiwa pesa nyingi, 800,000, 600,000, lakini kulingana na hali ya maisha siwezi. Lakini baada ya kusikia fursa hii nashukuru Mungu, gharama niliyotoa ni ndogo sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi namshukuru Mungu amenisaidia, nipo salama. Hapa naendelea na mazoezi, kama ndani ya siku chache tu utaruhusiwa. Maana manesi wakiniangalia wanasema unaendelea vizuri. Na manesi tu wa Mpanda mpaka Katavi nawashukuru, na wenyewe wako vizuri, wamenisaidia.
Nashukuru kwa huduma ya hapa. Nilikuja tarehe 30, huduma yao nimeipenda. Nilikuwa na shida ya meno ambapo yalikuwa yameshaharibika vibaya. Tokea hiyo tarehe 30 mpaka leo, huduma yao nimeipenda. Wamenitengenezea meno vizuri. Hata nyama nilikuwa sili. Kwa sasa hivi naona hata nyama naweza nikala. Huduma yao kiukweli nimeipenda. Mungu awabariki sana hawa madokta kwa kunipokea na kunihudumia vizuri. Nimependa sana.
Zoezi limekwenda vizuri kuanzia tulipoanza siku ya Jumatatu. Tumepata kuwaona wagonjwa wengi, mwitikio umekuwa mzuri kulingana na matangazo ambayo yalitolewa kuwajulisha wananchi juu ya huduma hizi ambazo zipo hapa kwa wiki hii. Kwa hiyo wagonjwa ni wengi ambao tumewaona. Tunawashukuru hospitali imeandaa vifaa tiba vya kutosha, tumeweza kuwapatia huduma zile ambazo zinastahili. Na tumegundua kuwa watu wengi wa eneo hili la Mpanda katika afya ya kinywa na meno wanasumbuliwa sana na matatizo ya kutoboka kwa meno, lakini pia matatizo ya magonjwa ya fizi tumeyapata, lakini pia matatizo ya majipu ya upande wa uso pamoja na maeneo ya taya tumeona namna hiyo.
Nishukuru sana serikali kutuletea hawa mabingwa, na hii program naona ni nzuri zaidi.
Iendelezwe, iendelee kuwepo kwa sababu tunajifunza vingi kwa vile ambavyo tunavisahau, wanakuja kutukumbushia na usimamizi wao unatufanya tuwe vizuri zaidi kazini. Kwa hiyo iendelee zaidi na wao wanaongezewa siku zaidi, sio wiki moja, wapewa hata wiki mbili ili tuweze kujifunza zaidi na tuweze kukua na ufanisi mkubwa kazini. Kwa hiyo waendelee kuwa wanaletwa mara kwa mara ili tuzidi kujifunza. Mwisho wa siku na sisi tunaweza tukawa mabingwa kupitia wao.
Tumepata manufaa mengi kutokana na ujio wa madaktari. Cha kwanza tunaanza kwa kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka hizi session za madaktari bingwa kuja kusogeza kwa wananchi karibu. Wananchi wamekuwa wakipokea huduma hizi kwa karibu, tofauti na kwenda sehemu mbalimbali, kwenda Mbeya, kwenda Bugando au kwenda Dar es Salaam, ambazo zimewapunguzia gharama. Lakini vile vile wagonjwa wengi wameweza kufikiwa. Kwa mfano, tangia wa madaktari bingwa wamekuja hapa leo almost siku ya tano, kuanzia tarehe 29 mpaka leo tarehe 3, jumla wagonjwa 400 wameweza kuonwa. Maana kwa wastani ni kati ya wagonjwa 80 kwa siku, ambapo wagonjwa hawa wameweza kuonwa katika magonjwa ambayo yanahitaji huduma za kibingwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunashukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kuarrange hizi kliniki ambazo zimeweza kusaidia wananchi na kupata huduma za kibingwa kwa ukaribu zaidi. Kwa manispaa ya Mpanda tumepokea madaktari bingwa wa magonjwa, kwanza wagonjwa wa kina mama, madaktari bingwa wa wagonjwa wa watoto, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, lakini kuna madaktari bingwa wa magonjwa ya meno, lakini kuna daktari bingwa wa magonjwa yanayohusu usingizi pamoja na ganzi. Lakini tukapokea na daktari bingwa wa magonjwa ya kwa maana urology. Hawa wote madaktari bingwa wameendelea kutoa huduma kwa siku zote hizi tano.